Naam, wakati unavyozungumza nawe ni saa 1 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Leo Oktoba 29 mwaka 2022. Tuko hapa katika ukumbi wa mikutano wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Kinachoendelea kwa wakati huu, achilia mbali na yale mazoezi mengine ya mwanzo, mkutano mkuu, ajenda ya uchaguzi ambao tayari wanachama wakwisha kupiga kura. Zoezi ambalo kwa wakati huu nakupa taarifa na linaendelea ni swala la kuhesabu kura, na kilichosalia baada ya hapo tusubiri kuona nani anaingia tena mamlakani katika kipindi cha miaka 4 kuiongoza wekundu wa Msimbazi Simba. Wakati tunasubiri kura hapo ziweze kuhesabiwa na tumfahamu mshindi na wale wengine watakaokwenda kuchukua nafasi ya wajumbe wa bodi ya kurugenzi. Tuko na Mzaramo wa Ukaya, atuambie namna ambavyo zoezi lilivyoenda kwa upande wake. Anaonekana amechoka kweli kweli. Wa Ukaya, vipi?
Safi, mambo.
Mambo mazuri.
Mambo fresh.
Pole na hongera pia.
Tushapoa kama unavyoona hivyo.
Tuambie zoezi umelionaje, mambo yamekwendaje?
Zoezi lilikuwa gumu, yani katika siku ya watu waliopata tabu ni leo. Leo watu wamepata tabu mno mno. Watu walikuwa wengi sana, haijawahi kutokea. Baadhi ya watu naamini wamesimama kisimamo cha si chini ya masaa 5 wakisubiria kuingia, wamesimama tu na jua linawapiga. Kwa hiyo jambo lilikuwa kubwa sana, lakini Mungu amejalia tumelifanikisha. Kwa hiyo kwa sababu jana nilimsikia amesema kwamba amekuja kwenye uchaguzi.
Amekuja kwa ajili ya uchaguzi.
Sasa unajiuliza yeye ni mwanachama? Sio. Sasa unataka uwafanyaje wana Simba?
Ngoja kwanza Mzaramo, ngoja kwanza Mzaramo.
Naam.
Kwani wewe ile kauli aliyotoa Manzoki, manake kwenye uchaguzi wote mnachagua? Hujamuona kwenye foleni huko? Basi amesema kuja kwa ajili ya uchaguzi. Wewe kwenye foleni huko hujamuona?
Mimi nilivyokuja sijamuona, lakini naambiwa alikaa pale kaenda kupumzika.
Kwenye mkutano alikuwepo, lakini kwenye kupiga kura vipi?
Kwenye hakuwepo.
Kwenye kupiga kura hakuwepo.
Mimi nilivyofika niliambiwa alikaa pale ameondoka, sifa hana.
Manake sifa hana.
Alafu kama watu unaona wanachama na mashabiki hawataki yeye aje kwenye uchaguzi. Yeye kazi yake, mbona hajakuja John Bocco?
Aje uwanjani. Na ndo kapteni wa timu.
Angekuja John Bocco au Moses Phiri au Clatous Chota Chama angekuja.
Hajaja.
Sasa hajaja, aje mtu ambayo hatuhusu, anasema Simba.
Hachezi.
Ukisema Simba basi uwe ndani ya klabu. Uchaguzi nani tushamaliza usajili. Sasa kama tushamaliza ukija hapa ina maana unajua wakati mwingine unaweza kwamba chiriku mzee unajaribu kumtega na makapi. Fikiria, je, utamnasa? Anaweza kukurupuka. Sasa unamleta unasema, bwana nimemleta huyu kwa ajili ya uchaguzi. Uchaguzi yeye nani? Basi mpe uwakala pale asimamie ahesabu.
Ahesabu.
Sasa una maana mchezaji yake pichi. Sasa ukija hizo ni siasa za uchaguzi. Kitu hicho kilichofanyika sikupenda na ni kibaya. Hauwezekani ukawa unaleta yule, mlete siku ambazo za kunani za mpira pale, huyu hivi huyu hivi.
Alikuja jana uwanjani, tutarajia mshangilie, mumfurahie. Sasa huyu Manzoki na amesema yeye ni mwana Simba kama alivyo na Simba wengine kama wewe.
Sasa akisema hivyo tunafurahi, lakini je, tunamuona kwenye pichi?
Hapana.
Walikuwa na kiu tokea lini? Kabla ya msimu mawili watu wana kiu, Manzoki Manzoki.
Madirisha mawili.
Kila unapokwenda unaulizwa, haswa sisi waongeaji sisi, umeona, sie watu wa maneno, unakaa una mtu Manzoki vipi? Anakuja. Manzoki anakuja.
Na akikuona tu mkoani huko Mzaramo vipi?
Anakuja. Kila mtu anakuuliza hivi na hivi. Sasa ina maana kama hajakuja unafanyaje? Kwa hiyo huwezi kunaniu, huwezi kukaa ukawafurahi ujio wake. Au ingekuwa dirisha halijafungwa, mashabiki wote wangetapika, wangemuona, lakini ndio lishafungwa na watu walikuwa wanamhitaji.
Ungesema basi watu. Sasa.
Hakuna, ina maana sasa kuna tena baadaye uko mbele, lakini sasa kwenye hii tunafanyaje? Basi bora tuwafurahie wale waliokuwa wapo.
Ungeleta kapteni hapa, ulete yule anayeongoza kwa magoli.
Yes.
Tuone mambo yanakujaje.
Tuone. Kwa hiyo kwa Manzoki amekuja tu kutembea, kwa hiyo haina shida.
Unateta mtu acheze. Bwana mimi nikushukuru sana Mzaramo.
Haya, poa poa, haina noma.
Kila la heri. Kwa namna ambavyo umeona zoezi hapa, na shaka tunaweza ukasema wingi wa wanachama ambao wamejitokeza kwa hii leo ni mwitikio wa kuonyesha kweli mashabiki wa Simba na wanachama wana hamu ya kuona wanashiriki kwenye kumuingiza mtu sahihi mamlakani.
Yes, ndio maana yake. Ina maana nikisema haijawahi kutokea, ina maana kila mtu kashaamaki, anaangalia Simba inakwendaje kwenye uongozi. Kwa hiyo wamekaa wamesema haiwezekani. Tusikilize sera za wagombea. Kweli sera za wagombea zimepigwa, na sasa hivi Mungu amejalia tumepata wagombea wasomi wengi, wasomi na wana kila kitu na wana hamu ya kuingia madarakani. Kwa hiyo ina maana watu wamesikiliza sera zao na wamekuja, wameamua kuja, kwa sababu unakaa unaangalia kuna basi zimetoka Mbeya, wamekuja leo, wameingia saa 11 na sasa hivi wanaondoka.
Sasa hivi ina maana hawajalala hao, wamekuja kwenye kufanya jambo, wametoka huko wamekuja hapa na sasa hivi wanaondoka. Kwa hiyo sio jambo dogo. Sasa Mbeya kuna wengine wametoka Mtwara, wengine wapi. Kwa hiyo mambo yalikuwa chungu mzima, ina maana ili mradi kuhakikisha timu yetu pendwa inapata viongozi walio sahihi na sio kunjunga njunga. Watu, baadhi ya watu wamechoka, hawaamini kwamba hii klabu inakwendaje kwenye uongozi wetu, basi wamekuja kufanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo tunachofuata hapa ni kuangalia watu baadhi, unaona, tuwashukuru jeshi la polisi, hawajafanya ile kadhia ya kupiga piga watu na nini. Jeshi la polisi limefanya kazi kubwa sana kuongozwa na Abubakar Kunga, ndo niliona kiongozi wao hapo. Kwa hiyo wamefanya kazi nzuri mno mno. Kwa hiyo tuwashukuru tu kwamba wamefanya, na hata sasa hivi unaona kuna baadhi ya watu wachache bado wamebaki, nikiwepo pia na mimi nimebaki, lakini tumekaa, hakuna vurugu, hakuna nini, na askari wanakuwa chini kwa sababu hamna anayefanya vurugu, amekaa tu kwa sababu hujui wanataka wafanyaje, labda baadaye mgombea wao akishinda ambebe kitumbili, ndio kinachokuwa, kwa sababu mgombea unayomhitaji sasa amebahatika kushinda, ina maana unambeba kitumbili tena mnashangilia.
Nasubiri mpaka ushuhudia. Hiyo ni kweli.
Kwa hiyo ina maana uvunjifu wa amani haupo kabisa, askari wametanda, pamekaa vizuri kiukweli kabisa. Abubakar Kunga kafanya kazi kubwa, sijaona mtu akamatwe, agong'ondwe, afanywe nini, hakuna.
Hakuna. Hiyo tunakiri.
Jeshi la polisi limefanya kazi nzuri nzuri sana kabisa.
Mzaramo, tukiachilia mbali wakati tunaendelea kusubiri matokeo, sera umezisikiliza za wagombea wote, unayaonaje maono ya wagombea hawa, nia yao ya kuja kuiongoza Simba, maono yao yako namna gani? Yanatofautiana au ni kule ambako ninyi mnataraji Simba iende?
Kama nilivyosema mwanzo, kila mgombea unamuona ana hamu ya kuingia, lakini sio kuingia tu, katika elimu yake ameshiba kuja kukaa kwenye ile nafasi. Kwa hiyo wote ukiangalia, ukimwangalia huyu na huyu na huyu wanafanana, wanafanana. Sasa unakaa unamwangalia kama mtu mwingine alikuwa Bayern Munich, alikuwa wapi, alafu huyu ni mjumbe tu, unategemea nini? Na sasa hivi kama unavyojua tuna tarazu yetu kule Bunju. Unakaa unaangalia bwana, na huyu mtaalamu yupo, tunafanyaje? Ina maana mtu kama yule kakaa kaona da hiki kiwanja aje pale. Kwa hiyo ina maana watu wengi wapo, kila mtu ana kila jambo. Yaani viongozi tuliopata sasa hivi hakuna wa kunjunga njunga. Kila mtu ana elimu ya kutosha, ana ubunifu ambao anataka kupeleka kwenye bodi. Unajua Simba ishavuka sasa hivi hatua ya mbele. Sasa hatutaki tena kurudi chini. Kwa hiyo kwenye viongozi wa wajumbe wale wanaamua kwamba jinsi gani wafanye ili mradi Simba iweze kwenda mbele na wafulana wa mashabiki tufurahi. Umeona kama unamuona yuko mzee mmoja mzee Rashidi 50. Umeona? Umemwona yule? Rashidi 50. Ye yule mzee wa pointi 3. Yeye anakuambia mimi sitaki lolote. Mimi kwanza tatu ndo tuongee habari nyingine. Ina maana yeye anakuambia yeye tatu alafu tuongee nyingine. Ina maana akachoka. Tatu anapataje anajua mwenyewe. Iwe jua, iwe mvua, tatu anazipata. Kama atavunja nazi, atavunja nini, chochote tatu apate. Kwa hiyo jambo zuri.
Tatu lazima zipatikane kwa namna yoyote ile.
Kwa hiyo hivyo vitu vingine vyote vya hiki kimefanyika hii tuwasubiri wagombea ndo anajua kwamba huko ndani ilikuwaje, lakini mambo yamekwenda. Tumekuwa na nani, watu walikuwa wengi, hata hawa hawakutarajia jinsi iliyokuwa. Ilitokea sitofahamu moja ambayo ile ilitakiwa kwenye karatasi moja ya wajumbe wote 12 umchague mmoja. Ile watu walikataa, haikukaa vizuri na watu waliipinga pinga, lakini wale waliokuwa wanasimamia wakawa wasikivu, wakaamua kufuata, kwa sababu haiwezekani mtu unawapigia debe wajumbe wako watano, unaamua naondoka nao hii alafu umchague mmoja.
Haikukaa vizuri hiyo.
Ilikuwa ni mtihani, kipengele kilikuwa kibovu kibovu mno, lakini Mungu amejalia basi watu wawapeleke au watano wao kuanzia yule dada mmoja, lakini wale wengine wa kiume wawe wanne. Kwa hiyo kipengele kile kimepita, naona wote wakawa wameridhika, lakini ile ilikuwa inatokea machafuko na mkutano huenda na nani uchaguzi ungekufa hapa hapa.